Tukaamua kwamba pale ambapo Zanzibar ilikuwa imefika palikuwa si pema, na sisi watu sita, kamati ya maridhiano, tukiongozwa na mzee Hassan Nasoro Moyo, Mheshimiwa Abubakar Khamis Bakari, ndugu zangu Mansuri Yusuf Himidi, Edi Liami na Salim Bimani pamoja na mimi. Lakini sisi tukifanya kazi kwa niaba ya viongozi wetu wawili makini, wa kweli, waadilifu, wazalendo wa nchi, Maalim Seif Sharif Hamad na Dr. Amani Karume, tukasema tulipofika basi 2009 tukasimamia kuleta maridhiano Zanzibar. Na bahati nzuri kuna wengine na vidomodomo sana. Mmoja alithubutu kusimama Unguja kule kuonesha ule ubaya wa nafsi yake aliyokuwa nao Mwenyezi Mungu aliyokuwa kamjalia kutokana na uovu wake wa nafsi. Akasema kwamba ati maridhiano yaliletwa na mtu mmoja. Akasahau kwamba tarehe 31 Julai 2010 Wazanzibari walipiga kura katika kura ya maoni iliyo huru na haki, na asilimia 66.4 wakaunga mkono kwamba tumechoka na hasama, tumechoka na ugomvi, tumechoka na balaa, tumechoka na fujo, tumechoka na mapambano yaliyopelekea watu kupoteza roho zao. Sasa tunataka umoja, maridhiano na siasa mpya za kistaarabu katika visiwa vyetu. Kwa hiyo nasema nashukuru jeshi la polisi, na kama alivyosema Mwenyezi Mungu ajalie wasitumiwe tena na wao wasikubali tena kutumika kama ilivyokuwa huko nyuma, wao na wenzao vikosi vingine vya ulinzi. Tunawashukuru kwamba leo wanaulinda mkutano huu katika hali ya usalama. Waheshimiwa, niwashukuru vile vile kwa niaba ya wenzangu waliokuja, vikundi vyote vya burudani ambavyo vimetutumbuiza hapa baada ya kufika. Lakini heshima za pekee niwape wananchi wa jimbo la Mtambwe ambao wametupa mapokezi makubwa na aina yake na kila takrima tangu tulipokanyaga katika jimbo hili asubuhi ya leo. Nawashukuru sana, asante sana. Hatuna cha kuwalipa, Mwenyezi Mungu ndiye atakayewalipa jaza ya kheri. Tunaomba tu mapenzi haya, umoja huu, mshikamano huu ndani ya CUF uendelee na Mwenyezi Mungu autie baraka, tukamate hatamu za kuiongoza serikali ya umoja wa kitaifa chini ya kiongozi wetu mpendwa, rais anayetarajiwa kuapishwa Oktoba 2015, Maalim Seif Sharif Hamad, mwana wa Mtambwe halisi hapa. Waheshimiwa, ukija Pemba mara nyingine unajiuliza useme nini, kwa sababu Pemba ilikubali na kuonesha nia kutaka mabadiliko tangu tulipoasisi mageuzi mwaka 92. Ukiondoa varange za mwaka 2000, uchaguzi wa 2000, chaguzi zote Pemba imechagua chama kimoja tu, chama cha wananchi CUF. Lakini labda nianzie katika hili kwa kusema, mara nyingine tukija tunasikia lugha, ni maumbile ya binadamu, lugha za kuvunjika moyo, mara nyingine lugha za kusema tumechoka, tunakwenda lakini ni yayo kwa yayo, tunashinda hatupewi. Nataka kukuhakikishieni, tukijaliwa Oktoba hii tutashinda na hatungoji kupewa, tutaichukua serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Tena nikwambieni, tutafanya hivyo katika hali ya amani na usalama, hata tone la damu halitomwagika katika visiwa hivi inshallah. Tunajua wako wanaopanga uovu na ubaya, uovu na ubaya utawarejea wao na nafsi zao. Nchi hii itabakia salama na itamkaribisha Maalim Seif kwa nderemo na vifijo, ikiwa imetulia kabisa kuiongoza nchi inayoelekea katika mamlaka kamili, dola ya asli, dola ya Zanzibar, tukijaliwa inshallah.
Waheshimiwa, nilitegemea rafiki yangu akwambieni Mansur kwamba kwa nini tunasema tutashinda na tutaichukua serikali Zanzibar. Kwa sababu huko nyuma Pemba nzima ilikuwa inachagua CUF, lakini Unguja ilikuwa mpambano mkali baina ya CCM na CUF. Lakini Mwenyezi Mungu kajalia kila jambo na zama zake, kila jambo na wakati wake. Stahamala yenu, uvumilivu wenu, subira yenu wananchi wa Pemba, na kuendelea kuwaonesha Wazanzibari wengine kwamba hakuna chama cha kututoa katika hilaki na dhiki katika nchi isipokuwa chama hichi, chama cha wananchi CUF. Leo imezaa matunda Unguja. Leo kila iliyokuwa ngome ya CCM Unguja inaporomoka kama vile haina mwenyewe. Sio hodari wetu, ni nguvu ya Mwenyezi Mungu anaposema kun fayakun. Lakini kila jambo Mwenyezi Mungu alijalia sababu, na sababu ya Unguja leo kubadilika kiasi kile kwa kasi ni kwa sababu Pemba ilisimama kidete kuonesha njia. Kwa hivyo wito wangu katika hili kwa wananchi wa Pemba ni kwamba kama tulimla ng'ombe mzima utatushinda mkia? Ati wana wa Mtambwe? Naam, haina hoja, na tukijaliwa tunaichukua Oktoba 2015. Kwa hiyo nasema mmekula ng'ombe mzima, atatushinda mkia? Atatushinda mkia? Na hapa ndipo ninapowashangaa wale ambao wameshindwa kuinusuru Unguja watakuja kuiweza Pemba. Nilimuuliza Paje, na leo namuuliza, nakuulizeni nyinyi. Nilimuuliza balozi mkaazi rafiki yangu Seif Walidi, kawa na mdomo mrefu, kaja Mpemba ati kaja kulalia kitanda cha mayowe, ndio alikuja kulifanya akapigwa picha na wale wenzake wanacheka cheka pale, bwana mkubwa kalala kitanda cha mayowe. Sasa mimi namwambia Kitope jimboni kwako kumeporomoka, kila siku watu naingia CUF. Imekushinda Kitope, utaiweza Mtambwe? Imemshinda Kitope, ataiweza Mtambwe? Imemshinda Kitope, ataiweza Mtambwe? Haiwezi, haiwezi. Nataka nikwambieni, achilia mbali Kitope na maeneo mengine ya kaskazini, tumekwenda Paje. Simeona mkutano wa Paje? Mmeziona habari za Paje? Sasa nataka nikwambieni kwamba tunangojewa hivi, tunaonekana tunachelewa, tunahitajika Makunduchi. Kuna mangwengwe yatakuonyesha kadi kuingia katika chama cha wananchi CUF. Nililaumiwa sana wiki mbili zilizopita kwa sababu mimi kipindi ambacho Mheshimiwa Bimani alikuwa nje ya nchi, pia niliachiwa kukaimu ukurugenzi wa habari, uenezi na mawasiliano na umma. Kwa hiyo mambo ya mikutano pia nilikuwa nikisimamia mimi. Kwa hivyo mimi nilipoletewa ombi nikaambia mtano Makunduchi weka upande kwanza. Wakakasirika sana wenyewe. Nikaambia hatuwezi kwenda Makunduchi bila ya kwenda na rais anatarajiwa kuapishwa Maalim Seif Sharif Hamad akapokee yeye kadi za mangwengwe kutoka Makunduchi. Kwa hivyo hiyo ndo hali ya Unguja. Sasa inawashinda Unguja, watakuja kuiweza Pemba? Inawashinda Kitope, wataiweza Mtambwe?
Mtambwe ina wenyewe na Mtambwe imezaa mtoto wa kheri katika visiwa hivi. Rais atakuja kusimamisha mamlaka ya Zanzibar, Maalim Seif Sharif Hamad. Dunia inshallah itatusifu Oktoba tutapoalika viongozi wa kimataifa waje kushuhudia tunamwapisha Maalim Seif Sharif Hamad tukijali. Inshallah. Kwa hivyo mheshimiwa asema, nachosema katika hili nataka kuzungumza na baadhi ya vijana. Tumeyasikia mengi, mimi hayakunitisha wala hayakunishughulisha, lakini nataka niwaambie vijana, hayakunishughulisha kwa sababu mimi Pemba naijua. Pemba ndio iliyotufundisha siasa. Kwa hivyo vitu vidogo vidogo hivi havinishughulishi. Lakini kule kwao Kitope kuna kijiji kwenye cross hivi kinaitwa Mchekeni. Kwa hivyo mimi huwa namcheka tu jamaa yangu huyo. Hebu na nyie mchekeni kidogo. Unakuja Pemba ukidhani hati utaweza kuwalaghai walimu wa siasa kwa mipira na jezi. Hivi dhiki ya kwanza ya mwananchi wa Zanzibar, ya wewe kijana wa Zanzibar, wewe kijana wa Pemba, wewe kijana wa Wete, wewe kijana wa Mtambwe, dhiki yako ni jezi na mpira? Lakini huko ndiko au hicho ndicho kikomo cha uwezo wao wa kufikiri na kupanga na namna ya kuendesha serikali. Ndio maana nchi hii kwa miaka 50 imeshindwa kwenda mbele kwa sababu uwezo wa akili wa kufikiri wa viongozi ni kama Seif Walid na wenzake. Mmesema mbona hawapi wanawe jezi na mpira? Wananchi wa Mtambwe, vijana, naamini mimi, la kwanza kabisa ni dhiki ya maisha inayotokana na ukosefu wa ajira hapa Pemba, kama ilivyo Unguja. Walijisifu kwamba makamu wa rais yeye ni tofauti na Maalim Seif, yeye ndio kiongozi wa shughuli za serikali. Sasa kama wewe ndio kiongozi wa shughuli za utendaji wa serikali, kwa nini usije na mipango ya kuwapatia vijana wa Mtambwe ajira ili tuondokane na idhilali kwamba hata kijana akihitaji mpira au jezi asije akaomba, atoe fedha mfukoni kutokana na ajira yake? Kwa nini hawafanyi hilo? Kutwa wanajisifia ilani, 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 tumetekeleza ilani 98%. Sasa ilani ambayo haibadilishi maisha ya watu, ilani ambayo haizalishi ajira, ilani ambayo haimuongezei kipato mwananchi, ilani hiyo ina faida gani kwa mwananchi huyu wa Zanzibar? Na unategemea ilani hii inayorandishwa, ilani hii inayorandishwa haikutengenezwa Zanzibar. Ilani hii wamepewa kitabu kutoka Dodoma, ndani yake kuna kurasa chache naambiwa mazingatio maalum. Ndani yake ilani hii Kuna kurasa chache zinaitwa ati mazingatio maalum kuhusu Zanzibar. Sasa msistaajabu, kwa sababu CCM imepotoka, imeacha misingi ya mzazi wake kwa Zanzibar, chama cha Afro Shirazi kilichokuwa cha kina Mzee Karume na wenzake, babake Mheshimiwa Mansur, Brigadier Yusuf Himidi na wenzake kina Mzee Moyo. Afro Shirazi Party makao makuu yake yalikuwa Kisiwandui Unguja. Maamuzi kina Mzee Karume walikuwa wakifanya wapi? Unguja. Leo hawa wamehamisha, wameyapeleka Dodoma. Hata uwezo wa kuamua sera zipi zije zitekelezwe na serikali ya Zanzibar, ikiwa chama chao kimechaguliwa, hawajapewa mamlaka ya kuamua, wanapangiwa kutoka Dodoma. Patakuwa na kheri hapo? Kwa hivyo waheshimiwa, kakwama. Lakini zaidi mimi nilitegemea angekuja hapa akakwambieni vijana kwamba mujiunge na CCM kwa sababu CCM imepambana na ufisadi na wizi na ujambazi wa kupindukia katika serikali ya Zanzibar. Leo Mtambwe kama ilivyo maeneo mengine yote ya Unguja na Pemba haina huduma za afya, haina huduma za elimu, haina maji yakawa yanatoka majumbani kama ilivyo dunia za wenzetu leo, haina mpaka juzi wamekuja kusherehekea, hati ilikuwa hadithi kwamba wameleta umeme Pemba. Umeme Pemba kauleta Mansur alipokuwa waziri wa maji, ujenzi na nishati chini ya serikali ya Rais Dr. Amani Karume. Na hata siku moja hajawasikia wakipanda juu ya majukwaa wakatusimanga wakatusimbulia, kwa sababu wanajua wamefanya wajibu wa serikali. Kazi ya kuleta maendeleo si kazi ya mbunge na mwakilishi. Tusidanganyane hapa. Mbunge na mwakilishi na diwani, kazi yake katika chombo cha uwakilishi ni kuwawakilisha wananchi na kuwasemea matatizo yao ili serikali yatatue. Na kwa nini serikali sio mbunge na mwakilishi? Kwa sababu huduma unayopewa mwananchi inatokana na kodi ambayo wewe unaichangia serikali. Serikali inakusanya kodi kutoka kwako raia. Unachokiuza, unachokinunua, serikali ina chake. Hata ukipewa zawadi we, ikiingia kama ni pato, serikali ina kodi ya mapato inachukua sehemu yake. Unarithi we mali ya kurithi, ikiwa ya mzee wako, ikiwa ya mume, ikiwa mwingine yote unastahili kumrithi. Basi pia kuna fungu la kwenda serikalini, kuna asilimia fulani katika urithi. Kanunue saruji, kanunue bati, kanunue maharagwe, kanunue mchele, kanunue chochote we, kuna kodi ya serikali ndani yake. Uza shamba lako wewe, lako mwenyewe, basi katika kile unachokipata serikali na sehemu yake. Lakini mishahara, sote sisi tunapata mishahara, mpaka ndugu zetu polisi, sote tunapata mishahara. Ndani yake kuna kodi inaitwa PAYE, yani pay as you earn. Kodi hiyo inakwenda serikalini. Kwa hivyo serikali inapokusanya kodi, wajibu wake ni kutumia kodi ile kuwafikishia maendeleo watu, kuwapelekea huduma watu. Leo wallahi nakwambieni, mimi baada ya kukaa baraza la wawakilishi huu mwaka wa 5, kabla hapo sitakuwepo. Ninachoweza kukwambieni katika bajeti tunayoipitisha pale ambayo ni kama bilioni 640 hivi kwa mwaka, naamini nusu ya bajeti ile inaingia katika mifuko ya walaji serikalini, wakiwemo wakubwa wa nchi. Na nitakwambieni, nitakupeni mifano michache.
Kuna mradi unaitwa wa serikali mtandao. Mradi wa serikali mtandao unaita e-government kwa Kiingereza. Wamekuja kututapeli tapeli, mkaona wanachimba chimba barabarani humu, wanafukia waya fulani. Ule mradi umekuwa bomu mpaka leo unashindwa kuanza kazi. Tunadanganywa danganywa tu. Lakini pesa iliyotumika ni dola za Kimarekani milioni 20. Sio shilingi ya madafu ya Nyerere. Dola za Kimarekani milioni 20. Wataalamu wa fani hiyo wametuambia kwa ule urefu uliotandazwa waya na huduma zake zote za mradi huu, kama zingetumika fedha zisingezidi dola milioni 5. Maana yake dola milioni 15 zimeingia mifukoni mwa wakubwa. Dola milioni 15 ukizibadilisha katika shilingi za Tanzania ni kama shilingi bilioni 25. Mnazijua bilioni 25? Ni milioni 25,000. Kila bilioni moja ni shilingi milioni 1,000. Kwa hivyo dola samani shilingi bilioni 25 maana yake ni milioni 25,000. Uvipange vile vibunda vya milioni milioni mara 25,000 uwanjani, tungepata sote tuko hapa, kila mmoja angeondoka na kibunda cha milioni 1 na zingebakia hapa, tukawaambia wengine wakachukua. Zimeingia katika mifuko ya wakubwa. Tumedai maelezo Baraza la Wawakilishi, mjadala umezimwa, wakubwa hawataki kusema kwa sababu zimeingia katika mifuko yao. Kuna mradi ule wa ujenzi wa jengo la abiria la uwanja wa ndege Zanzibar. Mradi ule vichekesho vya ajabu kabisa. Tulidai kwamba tupewe hesabu zake Baraza la Wawakilishi, wakakataa. Tukafichua uovu wote katika mradi ule, na bado serikali kwa sababu viongozi wake hawa hata ile haya hawana, wameshindwa kuwajibika. Leo mradi ule wa jengo ambalo ukubwa wake ni mita za mraba 21,000 tunaambiwa usingezidi shilingi asamani dola za Kimarekani, thamani yake usingezidi dola za Kimarekani 70 milioni. Lakini mpaka hivi tunavyozungumza zimeshatumika dola 128 milioni. Maana yake dola 58 milioni zimeingia katika mifuko ya wakubwa ya walaji serikalini. Dola 58 milioni tukizibadilisha katika shilingi za Tanzania hazitapungua takriban shilingi pengine 80 bilioni za Tanzania kama si zaidi. Bilioni 80 maana yake ni milioni 80,000. Kwa kutumia mfano ule ule, tungepanga vibunda vya milioni milioni tuvipange mara 80,000 katika uwanja huu, nafikiri visingeenea hata hapa chini. Wakubwa wametia mfukoni na walaji wenzi wao. Leo aibu, juzi namuuliza waziri mmoja pale barazani, kirafiki tu, namwambia mnatuambia nini? Uwanja wa ndege, jengo la abiria linalojengwa Dar es Salaam, ambalo ukubwa wake ni mara tatu ya jengo linalojengwa hapa. Nimewambia la Unguja ukubwa wake ni mita za mraba 21,000. Lile la kule Dar es Salaam ni mita za mraba 65,000. Lakini lile lina gharimu dola 135 milioni. La Zanzibar ambalo ni dogo mara tatu yake 128 milioni. Kama si wizi mtupu, kitu gani hicho?
Na mengi mengine. Kuna mmoja tunalisubiri maelezo karibuni kabisa. Kulikuwa na wakala wa usajili wa meli Dubai pale kwa niaba ya Zanzibar za kimataifa, wamefuta mkataba. Tunaambiwa kuna wakubwa fulani wamejiundia kampuni yao ndio imeingia mkataba mpya. Sasa hivi mamlaka ya usafiri baharini hata mishahara imeshindwa kulipa kwa sababu wamevunja mkataba wa wakala wa mwanzo. Fedha inaingia mikononi mwa wakubwa. Na kila pahala ukienda katika miradi ya ujenzi wa barabara, miradi ya ujenzi wa maofisi yanayojengwa, kila unachokiona wewe kuna wakubwa na kuna mmoja wao huyo ndio kazidi kila pahala, mkono wake yupo. Mnamjua. Kwa hiyo unachosema mheshimiwa, mimi nilitegemea alipokuja hapa Balozi Seif Idi angekwambieni kuhusu haya, akakwambieni kwamba fedha hizi anafanya nini kama kiongozi wa shughuli za serikali kuziokoa ili maisha yetu yatononoke, ili tupate huduma za msingi, ili maji, elimu, afya, barabara na huduma nyingine zote zipatikane. Tuache haya mambo ya kwenda unakwenda hospitali hakuna dawa. Tuache kwamba hospitali zetu haziwezi kufanya hata operation ndogo ndogo mpaka wewe maskini ya Mungu umeuguliwa, mgonjwa wako kapata ajali ama kapata maradhi yote, mpaka usafirishe upeleke Dar es Salaam, na ukiambiwa umpeleke India ndo mauti, maana huna pa kuzipata milioni hizo. Nilitegemea haya ndio angekuja kutuambia, lakini leo anatoka Kinana na Napelape na huyu hata jina lake Irabu haliingii kwa alikotoka kwao. Wanakuja kutufanyia mzaha na usanii, ati kabeba kitofali kimoja apigwe picha, ati kakata majani kapigwa picha, ati kenda kupanda mwani kwa dakika 5 kule Unguja Jambiani kapigwa picha, ati ndo hadaa. Unawahadaa Wazanzibari, utahadaa huko Tanganyika na huko hawadaiki tena. Wazanzibari, walimu wa siasa watakufundisha siasa Kinana na wenzako. CCM wanaing'oa Oktoba 2015 hapo. Na nilimwambia Unguja na narejea kumwambia hapa, chama hichi kinakufa, hakuna kukiokoa Chama cha Mapinduzi. Ikiwa wameshindwa viongozi wanaokaa Zanzibar, utaweza Kinana na Nape Nnauye kwa ziara siku 10? Chama mmekiua wenyewe. Leo chama kinaongozwa na Vuai, chama kinaongozwa na Waride Bakari Jabu, chama kinaongozwa na Mkema Haji Mkema, chama kinaongozwa na Mhando na Masauni. Unategemea pana chama hapo? Halafu mshauri mkuu wa siasa ati Balozi Seif Ali Iddi, pana siasa hapo? Mmekiua wenyewe. Tungoje tuwakafi na Oktoba 2015, tuondoshe nuksi ya CCM ndani ya Zanzibar, tuipeleke CUF na Maalim Seif, tuwaoneshe serikali adilifu na inawajibika inaendeshwa vipi katika visiwa vya Zanzibar. Lakini waheshimiwa, jengine ambalo nilimtegemea akwambieni alipokuja, akwambieni kwamba kwa nini waligeuka madalali wakaiuza Zanzibar Dodoma. Leo wanatuambia katiba iliyopendekezwa ati katiba nzuri. Wanafiki wakubwa hao. Nikwambieni siri, nikwambieni siri ya Dodoma, nikwambieni, mnaitaka kweli? Achilia mbali habari ya serikali tatu, achilia mbali hayo. Nasema alikuwa madai ya Ukawa na rasimu ya Jaji Warioba. Hizo serikali mbili wanazozitaka wao, waliitana mawaziri wa Zanzibar chini ya huyu balozi mkazi Seif Ali Iddi, wakamwita na alokuwa mwanasheria mkuu wetu shujaa, mtoto wa Wete, mpigeni makofi Mheshimiwa Othman Masoud Othman, kwao Pandani hapo. Wakataka washauriane ndani ya mfumo wa serikali mbili yale mambo ambayo Zanzibar ilikuwa ikilalamikia yaorodheshwe, wapewe mabwana, maana ndio mwisho wa mwanadamu.
Ndio mwisho. Nyie mnasema mmeungana na mnasema nchi mbili sawa, unakwenda kuomba kwa bwana afu unasema umeungana we. Wakaorodhesha mambo 17 kutaka yaingizwe ndani ya katiba inayopendekezwa ya hizo serikali mbili zao. Walipofika, achilia mbali waziri mkuu, walisimama mawaziri tu, kina Asha Rose Migiro, kina William Lukuvi, wakawapiga ndaro, wakawatukana wote, wakaufyata kama ilivyokuwa kawaida yao. Mapendekezo walioandaa wao wenyewe, wametoka wanalizana. Na nakwambia ni siri nyingine, siku mbili kabla katiba ile haikupigwa kura, kuna wawakilishi wa CCM walikwenda kwa katibu wa bunge maalum kumwambia kwamba wao hawaridhiki na katiba ile, lakini siku moja tu ikatoka amri, wote chini ya balozi mkazi wakaambiwa wapigie kura ndio. Halafu leo wanatuambia ati katiba ina maslahi. Mambo mliyotaka nyinyi wenyewe mmekataliwa na mabwana zenu, mnatuambia leo katiba ina maslahi na Zanzibar. Sasa nilitegemea angekuja hapa akaja akakwambieni hayo. Kwa nini walikuwa wachuuzi madalali wa Zanzibar wakati wao wamekula viapo kuilinda katiba ya Zanzibar, kuilinda Zanzibar na maslahi ya watu wa Zanzibar? Kwa nini walifanya vile? Hayo hakuja nayo, bali yake anakuja kuzungumza lugha za kitoto za jezi za mipira. Mimi nilifikiri kwa sababu wakubwa wao wa Chama cha Mapinduzi katika ile akaunti ya escrow wamegawana bilioni 320, angalau angekuja akajenga hospitali ya kisasa akasema katika ule mgao wetu na hii hospitali tunakujengeni watu wa Mtambwe, au akakujengeni kiwanda vijana wa Mtambwe akakwambieni kwamba hapa mtapata ajira, maisha yenu yatanonoka. Anakuja kuwadanganya kwa mpira na jezi. Lakini hivyo ndivyo walivyo wao. Watoto wao wanasomesha katika skuli za kimataifa, wao wakiumwa wanakwenda kutibiwa Afrika Kusini, Ulaya, India. Wewe unateseka hapa, anakuletea jezi na mpira. Kwa hivyo tunachosema waheshimiwa, tunachosema kwamba hizo ndio sababu za kwa nini tunataka kuhakikisha kama alivyosema Sheikh Mansur, huu si mwaka wa uchaguzi. Mwaka wa uchaguzi ulikuwa 95, 2000, 2005, 2010, 2015 ni mwaka wa maamuzi Zanzibar, na hakuna kuwazuia maamuzi ya Wazanzibari watakapoamua katika kisanduku cha kura. Tunayataka hayo ili tupate viongozi waadilifu chini ya mtu mwadilifu ambao wenyewe wanakiri uadilifu wake. Wao wenyewe wanakiri uadilifu wake. Maanake wakifika kukwambieni kwamba hakujenga kwao, hana nyumba ya kukaa, hana magari, hana ufahari, wanakuambieni huyu ndio kiongozi mwadilifu, sio kama wao ambao kazi yao kukumba kila walichokumba hakiwatoshi, mpaka wamefika pahala sasa wanachanganyikiwa, wanatafutana wenyewe kwa wenyewe, kila mmoja anamshika mkono mwenzake, kila mmoja anataka kula yeye. Hatutaki viongozi na hiyo. Tumejipanga kuwapa wananchi wa Zanzibar uongozi makini, uongozi adilifu, uongozi wenye ubunifu, wenye sera ambazo zinatengenezwa Zanzibar kwa maslahi ya Zanzibar, kuondosha dhiki zetu. Mpira tutacheza baada ya kuwa hali zetu zimetononoka. Tubadilishe maisha yetu, tuishi kama watu katika nchi yetu, kama walivyokuwa wakiishi watu wengine katika dunia hii. Hatuwezi tena kukubali kudhalilishwa, na katika hilo tumejipanga, na ndio maana tunasema baada ya kumwapisha Maalim Seif, lugha ni moja tu ndani ya Zanzibar. Wakitaka Tanganyika watakubali, hawataki tutagawana mbao. Ni Zanzibar yenye mamlaka kamili, Zanzibar yenye mamlaka kamili na Tanganyika yenye mamlaka kamili. Halafu tushirikiane kwa maeneo machache chini ya mfumo uliokuwa unaleta haki, heshima na usawa, sio huu ukoloni ulioitwa jina la muungano ambao Tanganyika inaikandamiza Zanzibar. Hatuwezi kukubali. Leo Zanzibar haimiliki mambo ya nje. Zanzibar haimiliki ulinzi.
Zanzibar haimiliki polisi, Zanzibar haimiliki uhamiaji, Zanzibar haimiliki uraia, Zanzibar haimiliki fedha na sarafu na benki kuu, Zanzibar haimiliki bandari, posta, simu, usafiri wa anga. Zanzibar haimiliki baraza la mitihani, Zanzibar haimiliki elimu ya juu, Zanzibar haimiliki leseni za viwanda na takwimu, Zanzibar haimiliki usajili wa siasa. Hiyo nchi ya aina gani duniani mnasema nyinyi mnaitetea? Tutawezaje kupanga maisha yetu kama yote hatuyamiliki sisi hayo? Ukitaka kufanya katika hayo mpaka ukaombe kibali cha kuumeni kwetu tulikoolewa. Ndiyo maana wao ndio wanaosema kwamba muungano huu ni ndoa, na ndoa hii mie kila nikiuliza baraza la wawakilishi huwa nataka jawabu, huwauliza mpaka nishamuuliza Balozi Seif katika baraza la wawakilishi, katika ndoa hii mume nani, mke nani? Naona siambiwi, lakini mimi nachukulia kwa tunavyokwenda waume Tanganyika, maana sisi ndio kwa kile jambo hatuwezi kufanya mpaka tupate ruhusa waume, si ndio ndoa inavyokuwa hapa kwetu. Hatuwezi kukubali kutawaliwa. Wazanzibari katika historia yetu yote hatujawahi kukubali kutawaliwa. Kwa hivyo tumefika pale, ama muungano wa heshima wenye mamlaka kamili kwa kila nchi, au kama hawataki tutagawana mbao, kila mmoja atakaa kwake chini ya ujirani mwema kabisa na Rais Maalim Seif Sharif.